तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए कुछ कुछ होता है।
Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, oh, lover boy, oh, lover boy.
Twende, bomu alilipuki tena. Ukisikia bomu la nyuki alikuwa anakuja kulipuka ndio leo. Na kamuli kake na karangi kake kale, yule alikuwa anayeyuka tu yayu, abaki mtu pale. Tumiwani tu rasta twake tu abaki.
Sasa hivi.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama, habari ya sasa hivi mama?
Karibu.
Asante. Mimi ni mwalimu wa Najma. Nimepitia, nitaka nijue kama yupo nyumbani ama yuko wapi, maana shuleni yani ni kama miezi kadhaa imepita haonekani shuleni.
Samahani kwanza. Umesema mwalimu wa Najma.
Yes.
Najma mwanangu mimi au kuna Najma mwingine?
Najma Suleiman, si ndio?
Ni sahihi, lakini mwanangu siku zote huwa anakuja shuleni. Kila siku huwa anampa nauli za kuja shule. Sasa unanishangaza unavyoniambia kwamba afiki shuleni.
Samahani, mimi ni mwalimu wa Najma, so mpaka nimefika hapa nina akili zangu timamu, ndio maana nimefika kwako na kukuletea hii taarifa. Kwa kiufupi naweza nikwambie kwamba Najma hafiki shuleni na tumekaa shuleni kamati, so mimi nimekuja kuleta kama taarifa kwako nijue taarifa zake Najma, kwa sababu mimi ndio mwalimu wake wa darasa. Ina maana unaposema Najma huwaga anafika shuleni na mimi nashindwa kukuelewa. So iko hivyo, Najma mpaka sasa anafutwa shule, anaachishwa.
Hebu subiri kwanza mwalimu. Unajua unanichanganya. Yaani sielewi, mimi nalipa ada, natoa hela za nauli na hela za kula, afu unaniambiaje mtoto hajaja shuleni?
Sasa hizi.
Sawa.
Hapana, mimi siamini katika hilo.
Mama Najma, mimi ninachokiongea nina uhakika nacho. Mimi ni mwalimu wake wa darasa. Mimi sijaje tu hapa, mimi sio mwendawazimu mpaka nikanyage hapa. Hizi taarifa ninazokupatia ni mwanao hafiki shuleni. Iwaje tena unaanza kumtetea mwanao? Hiki kitu ni sahihi real kabisa ambacho kina
Mimi sidhani. Yaani bado hujanifungua.
Sikia bi mkubwa nikwambie kitu kimoja. Sina mwalimu wake na Najma. Taarifa hizi anazotoa huyo mwalimu sawa sawa.
Napenda madem Kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never can you check my life up. Kwenye penzi mbona nimepigwa juju, nimepigwa juju juju, ah, juju juju. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy.
Wewe Baisa. Baisa. Oh, njoo.
Yeye anatuongea huyo.
Wewe Baisa ni nani?
Huyo huyo. Wewe Baisa njoo.
Wewe ndio kila mtu anaitwa Baisa wewe. Siku Baisa. Baisa, Baisa unaropoka. Sikiliza. Yule demu anajua mimi naitwa Tyson. Sasa unakuja kujibu kupokea Baisa, Baisa. Unazingua. Sikiliza. Mimi kwa ajili ya vitu vyangu pale kwa raha zangu. Kuna issue gani tutaongea?
Baisa. Haki ya Mungu wewe kuna kubwa. Kuna kubwa kuliko. Kuna mkutana mwalimu mwanangu anamuulizia yule pisi yako. Ile Najima ile. Nimempeleka hadi kwao inakaa kama anamtongoza. Alafu tuko kabisa yule anaenda kumkanda.
Wewe. Najima wangu cheupe.
Cheupe. Leo kwa mwalimu wangu kaniuliza kuhusu kodi la yule mtoto. Mimi nikamwambia simjui. Akasema kwamba yule mtoto mimi nataka niishi naye. Kusipokaa vizuri mimi yani mimi nakuja huku mguu kwako. Nimwache pale anaenda nyumbani kwa kina Najima.
Sasa sikiliza. Ngoja nikawasome kwanza shemeji yako pale. Ila wewe chuna na wewe. Yule anajua kwa jina la Tyson. Sasa wewe Baisa Baisa. Unaharibu mambo.
Shemeji. Hai.
Sikiliza sasa. Wewe hapa nenda kampange kwamba nimekosea tu. Yule anaitwa Tyson. Jaza maneno mazuri mazuri nini afu mimi nakuja tunamaliza, mimi naenda kumpatia demo.
Shemeji. Niacheni nitambe mimi na udugu wangu. Shemeji. Mambo.
Shemeji yako na.
Ah, we shemeji. Yeah, nasikia. Nasikia. Yule pale yule akupendi na wala akutamani kwa lolote. Pale alipo pale ana ukimwi, ana gonorea sugu, ana UTI, ana dawa zote hadi za mitishamba zimedunda pale. Yule pale anaitwa Baisa.
Na kama unakumbuka kuna siku nilikuuliza bi mkubwa. Nikwambia vipi huyu kijana mbona hajaenda shule? Niambia kwamba mdogo wako kama unavyomjua habari zake. Na kiufupi tu nikwambie kitu kimoja mama. Taarifa hizo anazosema huyo mwalimu zina 100% kabisa kwamba mwanao afiki shule. Na sio kufika tu shule. Mimi kwa macho yangu, sawa? Kwa macho yangu kabisa. Unakumbuka ile siku nilimleta hapa? Nimempiga makofi. Mwanao nimemfuma kwenye mijumba mibovu.
Marahaba.
Sasa leo kaingia.
Yaani samahani, naomba tuongee.
Yaani dada yangu, yaani hapo unaponiona, yaani kichwa kimevurugika kabisa.
Umevurugwa na nini? Kuna nini tena huko?
Yaani dada yangu, yaani sijui imekanyaga mdudu gani.
Sasa ndio nieleweshe vizuri, umekanyaga mdudu gani unaniacha njia panda? Unajua mimi sikuelewi.
Yaani ni hivi, nilikuwa na mpenzi bwana, huyo mpenzi akaniahidi nini, atanioa. Sasa bwana, si nimejichanganya, Nimetembea mpaka na baba yake bila kujua. Yaani hapa nimevurugwa. Yaani sijua hata hatima ya maisha yangu.
Yaani umetembea na mtoto na baba mtu. Huoni hata aibu wewe? Hiyo tabia mimi nahisi ipo kwenye ukoo wetu. Hata mimi mwenyewe hapo juzi shoga yangu. Si nimeingiza mwanaume ndani, mume asirudi nini? Yule mwanaume nikamdumbukiza kwenye pipa. Yaani nikafanya vibweka vyote ndani mpaka mwanaume kaondoka. Siku hizi mwanaume wangu simpendi. Yaani hapa nina mpango niende kuzaa na huyo Lakson. Sijui unamjua? Nikishazaa nataka nipe mimba tu atakuwa namsingizia mume wangu kumbe ya Lakson.
Yaani kama yeye aliyokukuta wewe ni kama yaliyonikuta mimi. Huyo bwana wangu mimi anaitwa nini? Taxon.
Poli unafanyaje? Baba mtu ushatembea naye, mtoto umeshatembea naye, unafanyaje?
Yaani ndo sielewi.
Sababu kazi kwako, utajua mwenyewe. Hilo ni la kwako. Wewe wanaume wote hujawaona mpaka kwenda kutembea na baba mtu mtoto. Umezidi. Umalaya upunguze.
Yaani dada, mimi nimekufuata hapa unipe hata majibu, yaani hata unielekeze basi, mtu mwenyewe unaanza kunishushua.
Kuelekeze nini na kati ya kwangu mwenyewe amenishinda. Yaani hapa hata sielewi nafanyaje. Unatakiwa msalaba kwako mwenyewe ubebe. Msalaba kwako mwenyewe. Kama utakubali kuolewa na mtoto au na babu.
Sasa ile mbabu mimi nimpeleke wapi jamani? Unanichamba tu.
Tatizo lako umezidi. Wewe kutembea na mtoto na baba inahusu.
Ah, shemegi.
Nakuona shemeji yangu.
Ndio, ndio. Karibu shemegi yangu.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba shemegi yangu. Ah, haina haja ya kupiga magoti. Wewe umeshakuwa muhindi shemegi yangu.
Shemeji vipi? Mbona nakuona na mwamvuli tena najua hili.
Shemegi wewe acha. Mwamvuli ulitengeneza kwa kazi hizi mbili. Mvua na jua. Hapa mimi nimetoka Dar es Salaam sasa hivi nyuzi zinasoma 70 za jua. Yaani unaweza ukatoka hivyo na nywele zako hivi ukarudi kipara. Hatari. Shemegi yangu, lakini umetutupa sana. Hmm? Yaani wewe unakaa kwako mkikutana na dada yako basi njiani huko huko. Hapa ndo nyumbani.
Hapana shemeji yangu, ni ubize tu wa maisha.
Au sio? Mimi nashukuru unakuja unatia baraka hata siku moja moja bana shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, na wewe usijali.
Mke wangu. Ah, familia yenu imebarikiwa.
Kwa nini?
Jinsi alivyonisalimia mdogo wako na wewe jinsi una heshima. Ah, yaani imebarikiwa kiukweli. Saluti shemeji yangu.
Karibu mume wangu ndani.
Au ndo kufundwa?
Jamani.
Hamna, kawaida.
Basi shemeji, karibu. Hapa ni nyumbani, hapa ni kwako mamangu. Sio mnasalimiana njiani tu, karibu muda wote. Mimi nipo ndani shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu. Asante.
Ukitoka toka na mwamvuli, utaota kipara.
Sawa.
Aitwe ile jina lake. Wewe kama vipi, muulize namba yake ya NIDA. Akupe kitambulisho utakijua tu. Na akikupa kitambulisho tu, ah, basi huko utaniamini mimi, umesikia? Ila pole, nakwambiaga kila siku.
Sasa jaza maneno mazuri.
Akaelewa, nishafikia makorongo.
Mimi ngoja nikamwage nini?
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
Yule bwana mdogo yule ni mtunzi sana. Kuna muda anafanisha fanisha watu. Sasa ndo akaniambia, unajua wewe umefanana na mtu fulani hivi namuona kwenye movie anaitwa Baisa. Sasa nikamwambia mimi ndo Tyson.
Yaani umejiongelesha, umejichekesha. Yeye ndio unanichanganya wewe.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, check my life out. Kwenye penzi mbona nimepigwa juju, nimepigwa juju juju, ah, juju juju. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, oh, lover boy, oh, oh,